Mwache. Mungu wangu. Nisikilize wewe. Kavaeni kwanza, kavaeni haraka. Kavaeni haraka kabla hatujakutwa na watu. Nyie hivi vipi? Une chizi nini hili? Wewe si nimekwambia kavae nguo. Sasa unakuja vivi ili iweje?
Hivi hivi bwana.
Yaani kama chizi huyu muda mwingine jamani. Sasa hivi ndo kama hivyo watu wakija kutujalia hapa ndo inakuwaje? Nisikilize baba. Tufanyeni mpango huyu tumuinue. Ushanielewa? Tumpeleke wapi? Nyumbani kwao. Mimi nitawapigia simu wazazi wake. Nitaambia huyu kadondoka chooni.
Mama tuelewa kweli jamani.
Wasituelewe kwani na wewe shikaga adabu yako wewe. Wewe vipi?
Mama. Mimi naona nipatie pesa. Mimi pesa mamangu. Mimi.
Tuma kwenye Voda sasa.
Okay, sawa.
Umeelewa?
Ndio mamangu.
Basi wewe nenda sasa, changamka bwana. Hii kazi niachie mwenye nitaimaliza hii.
Wewe kila kitu kitakaa sawa.
Umeelewa? Kila kitu tutaweka sawa, wewe nenda tu. Fanya haraka uondoke. Sikiliza. Usiniletee wazimu wako. Ole wako nikusikie eti kadondoka nyumbani kwetu. We bwana we. Na kuruka futi 200. Tumuinue. Haya daktari. Vipi maendeleo ya mgonjwa wetu?
Jambo la kwanza, pole sana mama, lakini jambo la pili inaonekana mgonjwa alipata mshtuko.
Unasemaje? Mshtuko huo kivipi? Aliyakuwa mtu kadondoka tu mara moja useme wewe mshtuko kivipi?
Mama, mshtuko unasababishwa na vitu vingi. Aidha inaweza ikawa kuna jambo limetokea la ghafla akapata mshtuko. Na pia ule mshtuko umesababisha yeye kuparalyze.
Watu wengine bwana. Yaani kizembezembe tu unaongea eti kaparalyze. Kwa mshtuko gani alopata mtu yule?
Sasa mama, nafikiri kama tunabishana. Mimi ni mtaalamu, nimesomea hivi vitu, nadhani naelewa kitu ambacho nakuambia. Siwezi nikakwambia kitu ambacho hakipo sahihi.
Kwa hiyo dokta anaendeleaje?
Kwa sasa anaendelea vizuri kidogo, lakini alipata tatizo la BP, manake pressure yake ilikuwa juu sana. Manake hii pressure ilikuwa ni ya muda mrefu ambayo ilishindwa kupata matibabu.
Kwa hiyo dokta atakaa sawa?
Kama mtafuata masharti ambayo nitawaelekeza, nadhani mgonjwa atakaa vizuri, japokuwa sio kwa muda mfupi sana, lakini atarudi kwenye hali yake ya kawaida. Jambo la kwanza, mtahakikisha mgonjwa anapima pressure mara kwa mara ili kujua pressure yake iko katika kiwango gani, inashuka au inapanda. Sawa? Jambo la pili, mgonjwa apate lishe bora, chakula bora. Sawa? Jambo la tatu, chakula chake kisiwe na chumvi nyingi wala kisiwe na mafuta ya kuzidi. Jambo la nne, atajitahidi sana kunywa maji ili pressure iwe inashuka vizuri. Jambo la tano, mtakuwa mnamfanyisha mazoezi ya mara kwa mara kuanzia dakika 20 mpaka dakika 30. Maana yake yeye haya mazoezi yatampelekea kurudi katika hali yake ya kawaida. Kama ni mvutaji wa sigara, anakunywa pombe, nafikiri anatakiwa kuacha hivyo vitu, maana yake havihitajiki kutokana na hali yake aliyokuwa nayo. Lakini pia mumsaidie mgonjwa kupunguza msongo wa mawazo, sije mkamsababishia mawazo. Maana yake akiwa anapata mawazo, pia ile hali inaweza ikajirudia tena kwa haraka. Sawa mama?
Mama, naomba msamehe kaka. Kaka ana matatizo. Sasa hivi anapitia wakati mgumu mama.
Mimi siwezi kumsamehe. Mtoto jeuri kama vile siwezi. Nimeongea naye sana hajataka kunisikiliza. Kumbe namfanyaje?
Mama, usiseme hivyo.
Kumbuka yule bado ni mtoto wako.
Akiwa mtoto wangu ndio anifanyie jeuri, ndio anifanyie makusudi mamake. Kila ninachomwelekeza hataki kunielewa. Eh? Nakwambia hivi, si msamehe, na ukitaka wewe ndugu yake nenda ukamsaidie. Mimi siwezi kumsaidia.
Mama hujui tu. Yule kaka yangu na ndo ndugu wa pekee nilikuwa naye kwenye hii dunia. Mama anachokipitia na matatizo makubwa kaka, mama hujamuona. Kaka anateseka, mama anaumia.
Mwache ateseke, si ana mke? Eh? Huyo mke wake si ndo atamsaidia?
Umeona kiai kile?
Nimeliona.
Shoga yangu, neno lile linatafuta wenye fani zao. Si unanielewa? Sasa huu nikikwambia ndo muda ndo ushafika. Ninachokushauri mwanangu, pale pale alipo kadai talaka yako. Si unanielewa? Yule msukule. Ninachokwambia kadai talaka yako.
Ukitaka kumsaidia msaidie wewe kakako, sio mimi. Na sitaki tena nisikie uje useme mama sijui msamehe kaka, sitaki.
Mama usiseme hivyo.
Nakwambiaje? Mtoto asiyofunzwa na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Sasa yule walimwengu atamfunza. Muache kakaako kwanza ili ajue kwamba mimi ni mama yake. Nimeongea, nimechoka. Muache huyo mwanamke, hataki kumwacha. Mwache huyo mwanamke, hataki kumwacha. Kumbe nafanyaje? Kumbe leo limemkuta la kumkuta, ndio eti nijitoe hapa niende nikamsaidie. Ili iweje? Simsaidii. Na wewe tena ukiniuzi, ukinichanganya nitakuchanganya na wewe. Nikwambie kabisa. Yaani ukinichanganya na wewe nitakuchanganya.
Mama ungemwona kaka hali aliyokuwa nayo sasa hivi. Na hata wewe mwenyewe ungesema sio mtoto wangu. Kaka kabadilika, mama anaumia, anateseka.
Wewe si ndugu yako? Nenda kamsaidia, achana na mimi. Nyoo. Wewe ndio mwenye uchungu sana kushinda mimi. Mimi ndio niliotakiwa niwe na uchungu, sio wewe. Nimekuambia muache. Muache.
Yaani mama, hata kabla hujaniambia wewe, mimi niko yaani hapa nataka nitoke mguu wangu niende huko nikachukue talaka yangu. Yaani sitaki hata kumsikia.
Usiniangushe kwenye hili. Na kama uwezi nikaisimamia mwenye ile show.
Yaani mama unanimiza mimi tena kwenye shari nishindwe kumwomba talaka? Yaani yule namuomba na afanye chochote kile. Siwezi kukaa na jitu mimi kazi zeta. Ai.
Utamtoa mavi mpaka na mikojo. Wewe kwa pala hizi mchezo. Wewe unasikia anapona leo kesho yule. Mwana mwenyewe hata hela hana. Yule ndugu yake pale kazi hana lolote.
Kwa hiyo chakula mimi sio shirika msaada kusema yani nimsaidie kila kitu. Yaani siwezi. Yaani muda yeye yupo hivyo mimi ni bora nikaenjoy zangu na maoka.
Mimi yule mwanaume kwanza nikwambie. Yule alikuwa anaonekana tu kama mgonjwa mgonjwa. Hata nyama hana. Kwa jambo gani? Kwa kiai gani? Yeye adondoke ambiwa na pressure. Pressure isimpate mtu mnene kampate mwembamba. Wapi na wapi? Daktari anajibu, oh, ana pressure, sijui nini, mumpe maneno mazuri. Kuna maneno mazuri hapa. Wewe mumeona pale mamake kaja. Kakanyaga pale. Huyo mamake mwenyewe nakwambiaje kamsusa. Kutokana na vitimbi vyake. Ule baba yule mwenza kwanza ana shida yule. Wewe naye vijana mengi unaizoleleza wewe naye uangaliege.
Yaani mama, hayo yote niachie mimi. Nitamuonyesha vitimbu yule. Ataiandika mbona?
Sasa usichelewe.
Hapa nishakusanya mizigo yangu. Kama utachagua kwenda kituo cha walemavu wenzio kaungane nao. Mimi sina muda kukaa na mbwa kama wewe.
Liti mwanangu, nimekuita mbele ya dadako hapa. Mimi nataka yule mwanamke uachane naye.
Kwa sababu mambo anayoyafanya yule mwanamke yani hayanipendezi. Na kuomba sana sana mwanangu, achana na yule mwanamke. Mwanamke yule anakuzeesha sura. Ona ulivyokondeana mwanangu. Sura imekupauka kama babu, umekuwa kibabu kizee. Kwa sababu gani? Yeye akiwa nani yule?
Hivi mama, mimi nimejua unaniita hapa nyumbani kuna maongezi ya maana, maongezi ya msingi. Kumbe kuniita huku kote unataka mimi nivunje ndoa yangu. Mama, mimi sipo tayari kuivunja ndoa yangu. Siwezi kuivunja ndoa yangu mimi. Yaani mimi nimwache mke wangu? Hilo swala sahau.
Hivi nikuulize kitu, umelizika na anavyokugalauza eh? Mbona anakugalauza anavyojisikia yeye? Mimi sina radhi na yule mwanamke. Kama unataka radhi yangu, yule mwanamke achana naye. Litakalo kupata kwa yule mwanamke, usije ukalia na mimi.
Yaani mama, mimi najua hizi chokochoko zote zinakuja hapa kwa sababu ya dada. Na unataka mimi niongee nikujibu vibaya unione mimi mjeuri. Mama, mimi kuachana na mke wangu hilo swala sahau. Kama dada ndo kakulisha hizo sumu, sahau mimi kumwacha mke wangu. Nampenda, nampenda mama.
Hivi wewe una wazimu? Dadako alete chokochoko, mimi sina macho, mimi sina akili, mimi kiziwi eh? Ninachokuambia hivi, kuanzia leo yule mwanamke simtaki.
Kama umeniita hapa mimi niachane na mke wangu, hilo swala sahau. Siwezi kuachana na mke wangu, nampenda.
Sasa na mimi sina radhi na wewe.
Potelea mbali.
Na wewe nginja nginja nayo mifurushi unaenda wapi?
Si nimerudi nyumbani.
Wewe una shida wewe. Unarudi nyumbani, mumeo anauguzwa na nani?
Kwa hiyo mimi ndio mimi naona nauguza walemavu. Si ndio? Yaani mtu kono alieleweki lime wewe tena leo naomba nisamee. Si unanielewa?
Hivi mdogo wangu una shida gani? Mlemavu yule si mume wako? Unategemea nani amuhifadhi kama sio wewe?
Huyo shehe siku ananifungisha ndoa na nilimwambia. Shida na yeye nikamwambia mimi nakubali la shida kale na ndugu zake. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kama yeye muuguzaji mzuri nenda kamuuguze wewe. Tena usinipande kichwani.
Wewe mdogo wangu, unachokifanya sio sahihi kabisa. Ndoa ina changamoto, ndoa ni uvumilivu. Wewe unachoshindwa kuvumilia nini? Kwani unajua uvumilivu ni nini?
Alafu unajikuta maaluma, wewe mbona hujaolewa kila muda upo hapa nasubiri ugali wa kengele?
Mdogo wangu unanitukana ujue mimi dada yako. Kuwa na adabu na mimi sawa? Eh?
Ungetaka hivyo ungeolewa, nione unavyomhudumia mumeo vizuri. Yaani mzoe mavi. Sina wewe. Tena usinikere. Naomba nipishe ninge ndani. Yaani kiufupi mimi ndoa sio vitu vyangu. Sio umenielewa? Yaani sio pigo zangu kabisa, sema tu ndio hivyo. Maoka mpenzi wangu anaenda kutafuta, sasa kasharudi nina na mlemavu kweli. Acha nikafaili na Maoka. Tena sipendi uniingilie.
Sasa nakupishaje nani wakati uende kamuuguze mume wako?
We vipi? Ha? Wewe. Huwa mchezo wa kumfokea mtoto wangu sipendi. Alafu nishakwambia, msogea hapo. Vipi kwani?
Mama. Eh? Unachokifanya unajua mama sio sahihi.
Mtoto mdomo utakuponza huo. Umenielewa? Sasa wewe unamuuliza eti wapi na mifurushi? Wewe ulitakaje wapi?
Mama. Kwa mimi sio mtoto wako.
Huyo amerudi nyumbani kwao. Alafu labda nikwambie, nimekusikia sana wakati ndani mimi nipo. Eti utamuuguza nani? Kwa hiyo umesikia huyo ndo la wagonjwa au umesikia daktari? Umesikia daktari wa kuuguza walemavu? Mtoto koma. Na kama unaweza, wewe unajiona mama huruma. Kwa nini usingekwenda hospitali? Tulikwenda sisi. Wewe ulikaa ndani humo. Sasa nisikilize. Na kama wewe unamtaka yule shemeji yako, nenda wewe kamuuguze yule mlemavu.
Mama. Mimi tena nimhitaji shemeji yangu kweli?
Koma wewe. Mama.
Wewe nikwambie, ninapoongea na mwanangu au mwanangu anapochukua maamuzi aliyokuwa sahihi, mwache. Wewe mshenzi nini wewe? Nisikilize Chimami mwanangu, wala hujakosea. Uko sahihi shoga yangu. Tena umenifurahisha. Kaitoa.
Hai.
Shoga yangu. Nisikilize. Asikutie pressure chizi.
Kazi kwake kukudandaza tu.